Ya shetani ni ku make sure that kile Mungu anakupatia hautawahi sustain. Inua mkono sema, "I will sustain it." Maneno ya mwenye haki yana nguvu ndani yake, yakitamkwa na mtu mwenye haki yana nguvu. Maneno yana uwezo. You can use your words to create. Stop looking at yourself like that village girl. Nilikuwa Mlolongo, my friend, nikiongoza worship, my father. Nikakumbuka siku moja nikihubiri kwa matatu, nikiwa nimeshika chuma ya matatu ya forward, nikiambia watu kutoka mwenye mwanzo, from the front of this bus to the back of the same. I never knew one day that I'm going to stand in a congregation of over 20,000 people or more, or even 50,000, glorifying the name of Jesus. Ambia mtu ni safari, maliza safari ya matatu, ingia safari ingine, usijione hapo. Nilikuwa nikihubiri kwa matatu, nahubiri with power. I never changed the tune or the tone because I was in a matatu. Nilihubiri vile nahubiri saa hii. Hata watu wakiwa milioni 1 nitahubiri hivyo hivyo. Hata niende kwa matatu nitahubiri hivyo hivyo. My God, I had never preached in a television until Apostle Ng'ang'a hold my hand and said, "Kaa hapa kijana, nisomee Biblia." Hiyo kusoma Biblia ndio hii nakuhubiria hapa kwa social media. Praise the name of Jesus. Safari ya mtu ni Mungu upanga. Usijidharau mahali ulipo leo, usijidharau kile kiwango huko leo. Push your neighbor, tell them safari ingalipo. Mwambie hata kama walisema nini, hata kama waliprophesy nini, leo kwa jina la Yesu unaondoka kwa madeni, unaondoka kwa hiyo matatizo ya leo. Kile adui alisema tunakiondoa leo na tunaweka neno la Bwana. Mtu aseme amina.